Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Lucia Lawrence. Ushuhuda wangu unahusiana na masomo ambayo tulikuwa tunafundishwa. Mimi nilikuwa nachelewa sana kuliendea kusudi sababu ya kupoteza muda. Nilikuwa naweza nikakaa kwenye TV kuanzia saa 12 naangalia mpaka saa 4. Yaani non stop, yani hapo nabadilisha tu channel na ama huku na ama huku. Nikimaliza naenda kulala. Lakini maombi nilikuwa huku gathering nakuja, wakisema tufunge nafunga, na nilikuwa naomba sana Mungu nisaidie nikusikie, kwa sababu nilikuwa nashindwa kutofautisha mawazo yangu. Yaani vile unavyosema Mungu anasema kwa mawazo, na wewe pia unaweza kuwa na mawazo yako, kwa hiyo ikawa confusion, yani sielewi hapa sasa huyu ni Mungu au ni mimi. Na kwa hiyo mara nyingi nilikuwa napata maelekezo kutoka kwa Mungu, lakini kwa sababu ya kushindwa kutofautisha nilikuwa nachelewa. Sasa kupitia yale maombi ya moyo mpya, ile ilikuwa gathering ya Mtabora, nilikuwa napata msukumo sana wa kufanya live streaming. Kwa nimefanya, wakafanya na ile demonstration jinsi nafsi inavyogombana huku, akili, maamuzi, hisia, walivyofundisha roho, mwili na nafsi. Jinsi ambavyo roho ikiwa imenona na mwili ukiwa umenona, yani tofauti yake. Roho ikiwa imenona unashindwa, yani mwili unashindwa kuleta mambo yake, lakini roho ikiwa dhaifu mwili maana yake unakuwa una win, ambacho ndio kilichokuwa kinatokea kwangu. Yani ikisema niombe, nasema baadaye kinatokea hiki, mara nafanya hiki, au fanya kwanza hiki kwanza, safisha kwanza hapa, ndio utaenda kuomba. Muda unakuwa umeshaisha, baadaye nimechoka. Nikawa yani sifanikiwi, lakini ile kiu inakuwa ipo. Kwa hiyo sasa walivyofundisha siku ile tukaomba. Tulivyoomba nikawa kila nikaa kwenye TV yani sisikii raha. Yani sisikii raha, nasikia tu kwenda kuomba muda huo huo, lakini mahubiri sasa shetani anakuja. Yani wewe unafikiri Mungu anaweza kukunyima starehe? Yani uache kuangalia TV kwani na kati na kitu kinachokufurahisha? Haiwezekani. Nikasema hizi ndio zile ila tulizohubiriwa hizi. Hapa natakiwa nivuke. Kwa hiyo nikawa na wakati mwingine naenda natoka naomba, na naweza nikaomba hata hadi masaa 4. Kuna siku nikajishangaa kweli. Yaani mimi kweli nimeomba ile mtumishi kule alisema ukiwa unaomba usiangalie angalie saa. Nikawa nimeomba ile non stop masaa 4. Nikatoka nikashangaa. Lakini kesho yake nikarudi tena kwenye TV. Nikawa naendelea hivyo kupoteza muda. Nikaja tena somo lingine lile la hapo nilikuwa bado na struggle, Mungu mimi nataka kufanya kusudi lako, lakini bado kuna mambo nilikuwa sielewi. Wakafundisha tena ile ukitaka kumjua Mungu, yani na leo Eligraves ya leo alielezea mtumishi Kole, yani the more the step you take, the more you are taking the steps, the more clearly you see the God. Kwa hiyo nikasema kumbe hapa najichelewesha. Kwa hiyo ikawa sasa Roho Mtakatifu akaingia mwenyewe kazini, akaniambia sasa wewe na mimi unanichelewesha, yani mimi unanitaka, dunia unaitaka. Sasa akaja mwenyewe, yani ile live, nikikaa kwenye TV umeme unakatika. Nikiondoka unarudi. Watu wanaendelea kuangalia. Nikikaa hiyo umeme ukatika au usipokatika, nikikaa inaonesha mwanga wa blue, yani haionekani, yani hauna kinachoonekana. Ananiambia huyu ni mimi, ondoka, watu wanaoangalia waangalie mambo yao. Naondoka. Nikiondoka inaonesha, unaweza kuona ni utani. Lakini nikaacha kweli, nikawa naenda kuomba. Nikawa naenda kuomba na waacha watu wanaangalia. Ikafika kipindi nikamwambia Mungu nabakiza hii show moja tu ya nusu saa. Wanaojua wanajua saa 3:30. Sasa naenda kuomba naangalia, sasa nikawa naangalia sasa ikifika saa 3:30 naanza maombi ya kushukuru ili niende sasa naangalia. Sasa ikaja tena umeme upo muda wote unakatika ile nusu saa tu ambayo mimi natakiwa nikaangalia kipindi. Hiyo anasema sasa hivi jua linaenda kuwaka, kwa hiyo natakiwa niende. Nikienda umeme unakatika. Ikaendelea hivyo wiki nzima. Nikasema marudio ni Jumamosi huwa. Ya hizo zote za Ijumaa. Nikasema nitaenda kuangalia Jumamosi. Alafu jioni kwa na mume wangu tumealikwa kwenye harusi. Nikasema nikimaliza hapa sasa ndo nijiandae kwenda kwenye harusi. Hawezi kuamini hiyo siku umeme ulikatika siku nzima. Na ulianza ule muda ambao marudio yanaanza. Mpaka hadi sikunyoosha nguo ya kwenda kwenye harusi. Akaniambia sasa leo ndo utaelewa. Akaniambia Roho Mtakatifu sana ananishuhudia sasa. Hapo nilikuwa nimeshaanza kusoma na Biblia, kwa hiyo nilishaanza ku take steps, lakini bado na mwili na wenyewe bado unataka. Kwa hiyo nikawa hiyo siku, kwa hiyo nikaenda kunyoosha nguo saluni. Yaani saluni umeme ilikuwa ni line kama ya pili. Nikaenda nikanyoosha, nikaenda mpaka tumerudi umeme haupo. Akanikumbusha kile kisa cha Yona. Akaniambia leo mtaa mzima umekosa umeme kwa sababu yako. Nililia sana ile siku, nikasema what if mimi ni beka. Nikasema what if mtu leo alikuwa na oda zake labda anataka kutengeneza, ameshindwa kupata hiyo hela leo kwa sababu yangu. Nikawa ile siku nikawa nimejisikia vibaya sana. Of course birthday yangu pia ilikuwa imekaribia. Nikamwambia Mungu, sasa hii birthday nataka nikupe wewe. Mtumishi Kole alisema wengine mnafikisha miaka 30 hujafanya kusudi na unaenda photoshoot, unatengeneza na keki, unasherehekea nini?
Umepoteza muda. Na mimi nikasema sasa huyu si ndo mimi, sijawahi kufanya kusudi, yani nalijua lakini bado yani maelekezo sijaanza kuyatimiza. Nikasema sasa hii hapa Mungu na dedicate hii birthday kwako. Akaniambia okay, kama uko tayari nenda YouTube search ile somo la kumtafuta mwongozo wa kumtafuta Mungu zaidi. Ni nusu saa tu, na washauri na nyie mkitoka hapa kama hujaliangalia ukaliangalia. Yani tokea hiyo siku ndio mtumishi kwa alisema yani kumsikia Mungu ni wewe kuamua, haijalishi una watoto saba wamefuatana hivi, you will make time for God. Haijalishi una ubize kiasi gani, yani kumtafuta Mungu hakuna excuse. Ameeleza vitu vingi sana, akasema pia unavyokuwa unamtafuta Mungu unatakiwa utengeneze muda. Kwanza ile siku nilikuwa nimeweka ratiba ya muda wa kuomba nikaongeza. Sasa hivi naamka kuanzia saa 9 mpaka nasubiri mpaka Eli Grabbers, na sisinzie tu kusema mchana tu nasinzia, unafanya naendelea na kazi zangu kama kawaida. Akanipa maelekezo mengi sana kwa ajili ya kusudi, na nimeshaanza na watu wanapokea kwa kweli, mpaka mimi mwenyewe nashangaa yani the way wanavyoitikia wale watu, ile kundi ambalo nimekabidhiwa, mimi mwenyewe nabaki yani nashangaa. Na nikaomba toba sana kwa kuchelewesha. Na hiyo ilisukuma pia na ile somo la gathering iliyopita, mtumishi Kole alisema yani kuna baraka unashindwa kuzipokea kwa sababu ya maamuzi ambayo unayafanya, unavyochelewa kufanya kazi ya Mungu na Mungu hatafanya ya kwako. Kwa hiyo yani ni haya masomo, wanaposema masomo ni ya majira, kwa kweli tujitahidi, yani tusipitwe na majira. Nimeanza kufanya kusudi na kwenye biashara kwa kweli na prosper, na namshukuru sana Mungu kwa kweli. Nimeanza kufanya kusudi, nimeanza kumsikia Mungu yani vizuri, sipati shida kusema eti hapa sijui ni mawazo yangu, amna. Na TV nimeacha, hata hiyo moja ambayo nilikuwa naiangalia sasa hivi nimeacha, yani hainisumbui, sijui hata kinachoendelea, na nina amani, yani najisikia raha sana. Kiu yangu imekuwa kuwa karibu sana na Mungu, kumjua Mungu zaidi. Yani sasa hivi shetani muda wangu kuupata, yani sijui labda aje sasa hivi uso kwa macho, yani anishike hivi. Lakini kwa mila zake Biblia imeshasema hatukosi kuzijua. Sasa hivi nimeshazijua na najua yani muda wangu sasa hivi kwa kweli haupati. Yani shetani muda wangu hautaupata tena.
Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya.